Na vile amesema watu wa Karen, amewaambia yeye habagui, yeye atasaidia kila mtu, ukuwe kijana, ukuwe mama, ukuwe mzee, Omosh atakusaidia. Sasa watu wa Karen Ward, simameni na Omosh.
Hapa Karen.
Omosh habagui kama wewe ni mzee, wewe ni kijana, wewe ni nani. Na ni kijana mwenye anafanya kazi. Mimi nimekaa naye kama spika wake. Ni kijana mwenye anafanya kazi, ni kijana mwenye anajua kazi. Nini yenye Omosh hajui? Kama kuwakilisha representation atafanya, kama ni oversight atafanya. So Omosh anajua kila kitu na anajua kuongea. Hii bunge yetu ya County Assembly ya Nairobi, kuna watu wenye wanaenda kule na waongei. Omosh kuongea ataongea. Kama ni legislation Omosh atafanya. Kama ni oversight Omosh atafanya. So mumpee kura yenu 2027 awafanyie kazi. Kama mtu mwenye mnataka kuwafanyia kazi ni Omosh. Hii bunge yetu ya nini iko na watu wengi sana wamekaa, hawaongei. Kitu ya kwanza haongei kwa bunge, haufanyii wananchi kazi, wewe umekaa tu. Legislation hufanyi. Omosh ako sawa na watu wa Karen. Kama mwaka yenye hii election inakuja 2027, mmepata kiongozi. Na ni huyo kiongozi ni Shadrack Arua Omondi. Huyo ndio kijana atawafanyia kazi. Asanteni sana.
Na spika, kabla uendelee, umekuwa spika kwa takriban miaka kadhaa pale bunge la Jacaranda ambayo inajulikana kwa sasa, na tumeona wengi pia pale Jacaranda wamejitokeza na kusema kwamba hasa watakuwa wanawania viti tofauti tofauti.
Yes. Yes.
Ni mmechukulia haje ndo maanake muweze kufika hapa kuhakikisha kwamba saizi vijana wanapata pia ajira kule, na pia kuhakikisha kwamba uongozi unabadilika, sio ule uongozi tumezoea wa wazee, saizi ni vijana.
Yes. Ya, umesema ukweli, tuko na ndugu zetu wengine wamesimama, kama mtu kama Nuru Okanga amesimama, tuko na senator wa Siaya. Tuko na kijana shupavu amesimama pale anaenda kuwa senator wa Siaya. Sisi ukiangalia bunge ya Jacaranda, whatever tuanga tunasema kwa bunge ya Jacaranda, na nyinyi watu wa media mnachukua. Hiyo ndio kitu iwanga wabunge wanaenda kuongelea kwa National Assembly. Unapata mbunge anainua mkono anasema kitu chenye sisi tumesema. So tumeamua, tumekaa chini tumeamua ya kwamba hakuna haja tukue tunaongelea tu hapa Jacaranda, na vitu zenye tunasema hapa Jacaranda ndio zinaongelea wapi? Kwa bunge. Ukipata a serious MP akisimama kwa bunge ainue mkono achaguliwe kuongea, anaongelea mambo yetu tuliongelea jana kwa bunge. So tumeona vijana wasimame na wasiogope, na sisi tu wanawataki, na kila watu wengi watasimama tukielekea election ya 2027 kuwakilisha, na si eti vijana peke yake, wanaenda kuwakilisha Mkenya yoyote mwenye anafeel anadhulumiwa na serikali. Kama unafeel unadhulumiwa na serikali, chagua vijana wenye unajua wanaweza kufanyia kazi, na si vijana wote. Hata kama unaona mtu yeyote ni mzee na ana maono ya kuwakilisha kijana, pea kura. Nuru Okanga amesimama pale nini Kholera Ward, mimi najua huyu atapita. Najua Shadrack Omosh Anawa hapa Karen Ward atapita. So sisi bunge ya Jacaranda, sisi tunawakilisha wananchi, hatuwakilishi serikali, tunawakilisha wananchi. Na uwanga tuna make sure ya kwamba tumekosoa serikali. That's our work kama bunge la mwananchi. Yes.
Naam, labda maneno yako kwa mwisho kwa vijana ambao umekuwa ukilea ambao sasa hivi wamejitokeza na kuweza kuwania viti tofauti katika nchi yetu ya Kenya.
Yes. So mimi nahimiza vijana, anybody mwenye anatoka bunge la mwananchi Jacaranda na bunge lolote Kenya mzima, it's high time wewe nyinyi wenyewe mjitokeze. Zile vitu zenye mlikuwa mnasema kwa bunge la mwananchi, muende muziseme kwa National Assembly, County Assembly, hata na Senate. Muende mseme hizo vitu huko. Munaweza kuwakilisha wananchi. So endeni kule. Na mimi naomba bunge zote, isikuwe tu watu watatu wa, kama you feel you can, you can. Hata sisi viongozi tutajitangaza. Hiyo nini tutaenda? Lazima wananchi wakilishwe na the real people. Na the real people wenye wanaweza wakilisha wananchi wako kwa hizi bunge. Yes, asante.
Naam, tukielekea kwa Mheshimiwa Omosh Wanawa, jina ingine pia amesema Oroa ambaye ni upcoming Karen Ward MCA.
Labda uambie watazamaji labda kitu gani hasa kimekupa motisha kuweza kusimama kiti pale Karen na sio kwingine, maana tutakujua kwamba huko kule Jacaranda kuna wards mingi za kusimama kule.
Oh, asante sana Omosh Jakababa 1 hour. I think hii kitu yenye nimefanya imestua watu wengi, but kitu nilisema hapo nyuma, mimi Omosh, mimi si mwendo wazimu. Oh, wenye wazimu wako Mathare, but mimi Omosh si kutoka tu nataka kusimama MC. Nilipiga mahesabu zangu zikaingiana, nikaangalia, unajua kuna watu nachukulia Karen, but unaona place kama Karen, kitu ilifanya mimi Omosh 1 hour nitoke Eastland niingie Karen. Number one, ukitembea Karen sio kama huku, but unapata watu wengi wanatokaga Karen wanakuja kusimama pande hii nyingine ya kwetu. I think mimi ndio mtu wa kwanza kitambo Kenya iundwe ama dunia ianze, mtu ametoka from Eastland to wapi? To Karen. Hakuna mtu asafanya kitu kama hiyo. Oh. Kama ni mzuri by the way, inafuata sisi tu wanasema by the way, oh, mumetupigia kura ya kutosha na mumesimama na watu wetu ya kutosha. Raundi hata hao wafanye nini? Msimame na sisi, mrudishe mkono. Mimi Omosh 1 hour najua shida ni nini. Najua kulala njaa ni nini. But nilienda Karen, oh, sio Karen watu wote wanasikia vizuri. Hapa kuna watu pia wanywa chini. Na ukiangalia logo yangu nimeweka msumeno. Inamaanisha msumeno inakata mbele na inakata nyuma. Unaona? Nitahakikisha mimi kama Omosh venye nimeenda kusimama MC. Na mimi nasema tu bila woga. Mimi Omosh si mtu wa kuibwa. Hata ukiangalia sura yangu na venye naongea, mimi ni mtu wa kuibwa. Unajua mimi ni kama Ruto, tunafanana. I'm sorry to say this, Mr. Niko na speaker yangu. I'm sorry to say this. Oh, president wetu si mnajua venye naongea. Na mimi sinajua venye mimi naongea. But kati yangu na yeye, yeye ni president na mimi nataka MCA. Mimi huwezi niiba. Hii nasema tu ukweli. Mtu yoyote mwenye atasimama na mimi, simama tu, lakini sitashindwa na sitaiba, nitawin. Mimi najua nita win. Watu wa Karen munipigie kura, then muache kura yangu. Mimi Omosh nitafanya nini? Nitalinda kura yangu. We piga na ufanye nini na uende. But nahakikisha kwa watu wa Karen na watu wetu wa Jacaranda. Mr. Speaker, wacha niongee Jacaranda. Kwanza umefanya tumekuwa watu. Venye ukasema wanasemaga order. Speaker Majonia Teya pia kuna order zake. Jacaranda tuko na kila kitu. Flag yetu ndio hii. Na ya president tuko nayo. Tuko na yetu la bunge la wananchi. Tuko nayo bunge la wananchi, flag yetu. Na tuko na flag ya Kenya. Ruto yake ikienda chini, ya president yetu ya Jacaranda, president ya bunge la mwananchi pia yake inafanya nini? Inaenda chini. Tuko na Sergeant Atang. Na hii wachana zile huko. Sasa hizi zetu ndio hatari. Wakikwambia order unatoka. Ubaya sisi tunakaa kwa gunia na wao kuna viti za. So mimi Omosh Jakababa 1 hour najua nikiwa MCA bunge la wananchi zote zitakuwa sawa. Nitatembea na bunge la wananchi, nikiwa MCA nitaweka mpaka viti. Unaongea mambo tunaongea hapa nitapeleka wapi? Kwa ile assembly nyingine. Juu vitu tunaongeanga hapa ndio hata watu wanafanya nini? Wanaongea pale. So sitaki niongee mambo mingi. Juu kuna marafiki, mpaka na marafiki wangu, niko na Kamau wa Kisumu, tuko naye hapa na Na msanii, I think ni msanii pia tuko na so
Labda swali la mwisho, Mheshimiwa Omosh One Hour.
Acha
Umesoma manifesto yako na kitu kikubwa hapa nchini Kenya ni ajira kwa vijana. Je, utahakikisha vipi vijana pale Karen wamepata? Maanake tunajua Karen si kuna vibanda bado, kuna vijana ambao wanaishi kule bado wanahitaji ajira. Utafanya nini kuhakikisha kwamba kila kijana ajisikia kwamba yuko katika serikali yako?
Mimi mmoja akababa wana wa kitu ya kwanza najua hakuna pesa imeandikwa Karen na hakuna pesa imeandikwa Kayole. Pesa ni pesa, kazi ni, mimi nitaleta kazi kwa watu wa nitaleta, mimi nitafanya part zangu, nitatafuta kazi nilete. Kama mtu hataki kufanya kazi ni yeye hataki afanye nini but mimi kama Omosh basari nimesema nitafanya nini, nitaleta kazi kwa vijana. I think nikiwa MCA nitakuwa na connection mingi, unanipata? So mimi nitafanya kama wataki ni sawa, but mimi nitafanya nini? Vitu za Karen zitabaki za Karen, vitu za Karen ni za Karen. I think kama umenipata. We kama unaona sijui uko nayo utaki nini, hizi mkono zifanani, zitosani, sorry, zitosani. Kuna ndogo na kuna refu pia kuliko zingine. So pia Karen pia kuna mtu bado anaishi kwa nyumba ya mabati na bado anakaa tu Karen. Ukimwambia kuna kazi atatoka. Si ati nakulazimisha na kazi. Nitatangaza kwa ofisi yangu, nitakuwa na ofisi yangu hapo, na mimi ofisi yangu nitaandika pia watu tu wa Karen tu bado hapo. Sitatoa watu nje. Vitu za Karen zitabaki za Karen. Umesikia point yangu?
Aya, sasa niko na swali moja, Mheshimiwa Omosh One Hour. Tunaona unaenda ku clinch hiyo seat ya Karen Ward na sisi tuna offer full support yetu, tunakupea na tunakuombea upite. Sasa swali niko nayo ni moja. Tangu uanze kutangaza ama kufanya kampeni zako za kuwania kiti cha MCA pale Karen Ward, ni changamoto yepi umekuwa ukipitia?
Changamoto ni mingi. I think mimi kila mtu ananijua. Mimi ndio natafuta. Kuna watu kuna wengine wananitusi, kuna wengine wanasema mimi ni mwendo wazimu. Nikasema ni sawa, haina shida. But mimi mmoja akababa 1 hour, najua kitu nafanya nini, najua kitu yenye nataka. Na mimi kuna bahati ya mwenzako uwezi lalea. Uwezi. Unaona hiki kitu yenye nafanya sasa hivi nafanya hivi. Hata upewe 10 million and ufanye kitu Omosh anafanya, huwezi fanya. So changamoto ni mingi. But kuna siku nimekuwa Karen, mtu akaniambia, "Hey, huyu ni Omosh 1 hour. Oh, unataka nini huku?" Nikamwambia nataka MC. Hey, Omosh, oh, watoto wangu wanakufuatilia sana. Nikamwambia sawa, ambia watoto wako niko kwa ballot 2027. Wasiniwache. Wale ambao wananitusi na wale ambao wanaendelea kunitusi, hakuna siku utasikia nikikuwajibu. Mwanasiasa ni mtu wa anafikiria haraka haraka. Usiku mimi nafikiria haraka haraka. So mtu akikuongelelea na mjibu ile maneno yake, unafanya nini? Unapea nguvu. Mtu akikutusi unyamaze. Tena kuja kukutusi unyamaze. Ya tata kutusi atasema huyu jamaa ana haja na mimi. So mimi sinaga chuki na sina roho mbaya na sinaga time ya kutusi mtu. Mimi najua mahali nimetoka. Wewe kama unitusi unasema siwezi kuwa MCA ni sawa. Maybe saa zingine unanipinga siwezi kuwa MCA na kura yako sio wa Karen. Na pia kwa siasa usikae tu pande moja ati kila kitu ni yes, yes, yes. Hapana. Lazima pia kuna watu wanafanya nini, wanakupinga. Hapo pia ndio unajua makosa yako.
Na kwa hayo swali yangu ya mwisho, as far as politics is concerned, we all know that politics is a dirty game.
True.
Na kwa hii mambo yako ya Karen, Labda kuna baadhi ya watu wanaku threaten, wanakuambia Omosh, wewe usikae hapo, tukutaki kuona hapo, ama inakuwaje?
Yeah. Vitu kama hizo ziko. Lakini mimi moja kama 1 hour, nilizaliwa siku moja na nitakufa siku moja. Na nilisema kuzaliwa ni bahati, kukufa ni lazima. Najua nitafanya nini, nitakufa. Lakini mimi kama moja kama 1 hour, ukweli yangu nitabaki nayo. Huwezi nilazimisha na kitu yenye sitaki, nikuje saidi na sitaki. So watu wengi pia waniuliza, Omosh, unasimama na chama gani? Ni mapema. Sasa bado ni mapema kutangaza mambo ya chama sasa. Nimetoka kama Omosh. So hao wenye nasema, oh, Omosh usikuje Karen, usikanyae Karen. Kwani hapa niko wapi? Hapa niko Soweto. Hapa niko wapi? Nitatembea door to door. So nizoee mapema yenye niko nayo nitasea na nyinyi. Namba yangu tu ni ile ile tu, ukipiga bado nitachukua simu.
Labda swali la mwisho kabisa. Tunajua kwamba viongozi wanazungumza vizuri vile unazungumza, lakini wakati wanapopata kura pale wanaenda kule kwa maofisi zao hawapatikani tena.
Yes. Yeah.
Labda utabadilisha mtazamo huo wa viongozi wengine?
I think nilianza na nikasema mimi Omosh Jakababa 1 hour. Kulingana na vitu nimepitia, najua shida ni nini. Siwezi change. Nilisema nimeweka 100 days. Mimi Omosh nikishindwa na kazi nitajuzuru, nitawacha. Juu niko na nimepiga hesabu zangu na kila kitu inafanya nini, inaingiana. Unanipata? Sita change, sita change. Omosh mimi sita change. Leo ni tarehe 5 mwezi wa pili 2025. Nimesema sita change. Nitasimama na wanyonge bado. Nitasimama na wanyonge. Mwingine aliniambia ati oh, Omosh akienda Karen atasoma mdosi ananiambia soma manifesto yake kwa gate. Bora tu amesikia manifesto yangu. Hata nisome kwa gate niingie ndani, bora tu amesikia manifesto yangu. Asanteni sana na Mungu abariki. Nitapea Kamau na Raming King. So Kamau, asante sana rafiki yangu.